Ni hatari. Wanasema wanawake haifai kuzuru makaburi. Sasa ndugu yangu, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaingia mwanamke anazuru makaburi, anachana nguo na pia kelele, kamkataza hayo, sio kuzuru.
Allahumma salli sallam alayhi. Allahu akbar.
Saidina Aisha mke wa Mtume anazuru makaburi al-Baqi' kila Jumapili, masahaba 10,000, Mtume hajamkataza.
Mhm.
Fatma mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuru makaburi ya Uhud, Saidina Hamza na waliokufa katika vita vya Uhud, Mtume hajamkataza.
Allahumma salli sallam alayhi. Ndio.
Vipi nyinyi mnaambia wanawake haijuzu? Kwa sababu gani? Kama Mtume kasaliwa na wanawake vile vile wamemsalia.
Ndio ndio. Ndio, naam naam.
Vipi mwanamke haijuzu kuzuru makaburi?
Kweli kweli.
Inajuzu. Sasa nyinyi mnasema makaburi inakumbusha watu kufa, wanawake hawafi?
Wanakufa.
Wa kwanza wanawake ndio kuwapeleka makaburini.
Kweli kweli kweli. Kweli Sheikh Farid.
Maana mwanamke akipika anaimba taraba, akifanya hivi anasikiza manyimbo.
La. Kweli kweli kweli
Wapelekeni makaburini.
Kweli.
Wende wakazuru wazee wao, wakapiga fata wapate thawabu.
wakumbuke. Kweli kweli. Na wangeona mwanandani wao wenyewe wangeogopa kweli.
Sasa wewe nyinyi mnawakataza wanawake, bwana someni.
Allah.
Nyinyi mnapata madhambi, mnaharimisha watu.
Kweli. Hatuna ilmu.
Hapa kuna watu wazee wao wamekufa hawaji, wanawake.
Allahu akbar.
Wanaambiwa haramu haijuzu. Bwana nani kasema haijuzu?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wewe kama haramu, Mtume atamwachia Aisha ende mkewe, atamwacha Fatma mtoto wake ende?
Asikama. Asikama.
Hawezi kumwacha. Bwana.
Na wengine wanakuambia sijui kama nini karamatul maiti dafn. Anazikwa hapo hapo.
Karamatul mait, sikiliza bwana. Karamatul mait dafn, karama maiti ni kuzikwa, lakini sio haraka hivyo. Inaweza kuwa mtu hajakufa, pengine labda moyo unapiga polepole. Kama Mtume kaka siku tatu hajazikwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Kweli siku Allahumma salli
Haya,
Maana Mtume kazi kafa Jumatatu, ameoshwa Jumanne, akazikwa Jumatano alfajiri.
alayhi.
Kwa sababu gani? Mtume kasaliwa na watu wangapi? Watu 37,000 na malaika 60,000 wamemsalia Mtume. Na vipi wamemsalia watu kumi kumi?
Allahumma salli alayhi.
Kwa sababu chumba cha Aisha kidogo.
kidogo.
Wanaingia 10 wanasali wanaondoka, wanaingia 10 wanasali wanaondoka.
Ndio ndio ndio.
Imekaa make kafa Jumatatu, kaoshwa Jumanne, akaanza kusaliwa Jumatano, alfajiri yake ndo kazikwa. Umeona bwana? Watu kumi kumi wanasali.
Naam naam. Naam.
Na kusalia Mtume imamu hakuna.
Allahumma salli alayhi.
Waliposimama watu 10 wanamsalia namna hii, sasa kwanza kumkosha Mtume, wanamkosha. Je, tumvue nguo au tusimvue? Kasimama Ali bin Abi Talib, Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Husam bin Abbas, nani Fadl al-Abbas, Shakran wa Zaid bin Harith. Wamesimama sasa, tumvue nguo hapana? Mwenyezi Mungu kautia usingizi na wao wamesimama. Wakaona sauti inatoka pembezoni mwa chumba inasema, ghaslu Rasulullah bi thiyabihi, mosheni na nguo zake, msimvue nguo kama pengine.
Allahu akbar.
Na Mtume maji yake yakimiminika chini anakauka pale pale, kwa sababu sija mtu akazoa. Pale pale anakauka.
Subhanallah. Subhanallah.
Sasa kusaliwa namna gani kasaliwa? Kwanza alipomake Mtume katika hotuba mwisho kaambia, kaifa nusalli alayk, tusali.
Allahumma salli alayhi.